Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu.
Wataalamu wa mambo wanakuambia bora ukose chakula lakini usikose bando, kutokana na habari ambazo kwa sasa zina trend mtandaoni. Habari ambayo kwa sasa ni gumzo kubwa mtandaoni, tukiachana na Paulo pamoja na mama yake pamoja na Harmonize featuring Rayvanny, kwa sasa ni habari ambayo inakimbiza zaidi mtandaoni ni kuhusu ndoa ya Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Habari ambazo zina trend au picha ambazo zina trend kwa sasa ni picha ambazo zinaonyesha Lulu pamoja na Majizo wakiwa wanafunga ndoa. Na pia Elizabeth ameweza kufunguka baada ya kuhojiwa na kituo kimoja cha habari na kudai kwamba yeye wameweza kufunga na ndoa pamoja na Majizo kutokana na jinsi ambavyo wameamua kufanya. Na tufahamu kabisa mahusiano yao yana muda mrefu sana, na mahusiano yao yameanza kipindi ambacho Elizabeth Michael Lulu akiwa na kesi ya mauaji, na pia lakini kutokana na hiyo kesi Majizo hakuweza kumwacha mpaka sasa wameweza kufunga ndoa. Na tufahamu kwamba Mange Kimambi pia hakuweza au hakufurahishwa na hayo mahusiano, na muda mwingi alikuwa anashambulia yale mahusiano, lakini cha ajabu ni kuona wamefunga ndoa. Na pia Lulu hakuweza kumzungumzia zaidi Mange Kimambi, yeye amedai kwamba amefurahia kuona Majizo akiweza kutimiza ahadi ambayo aliweza kuiahidi au ahadi ambayo kila siku alikuwa anamwahidi kwamba yeye atakuwa pamoja bega kwa bega mpaka watakapofunga ndoa, na imeweza kuashiria wazi na pia ameweza kudhibitisha wazi kwamba kila alichokuwa na kiahidi ameweza kukitimiza, kwa sababu tumeona wazi kwamba Majizo amefunga ndoa pamoja na Lulu, na watu mbalimbali wameweza kushangaa kutokana na jinsi ambavyo mahusiano yao yalikuwa ya muda mrefu, na pia hawakutaka kuonekana kama wanataka kuachana, lakini watu mbalimbali wameweza kudai au watu mbalimbali wamedai kwamba hizo ni kiki kwa sababu hawakuweza kutangaza, lakini Lulu ameweza kudhibitisha kwamba yale ndoa ya kwao haiwahusu watu wengine kwa sababu ni vitu ambavyo vipo private. Kwa hiyo sio lazima waweze kutangazia watu mbalimbali waweze kufahamu, lakini watu ambao ni wa muhimu wameweza kushuhudia au watu ambao ni wa muhimu wameweza kuzungumza hicho kitu, na nimebidi niweze kusogezea ili uweze kufahamu kwamba kwa sasa mahusiano ya Majizo pamoja na Lulu kwa sasa ni rasmi, wameingia katika ndoa. Lakini nikukumbushe kwamba Lulu bado mama yake na Kanumba anamjia juu na kudai kwamba yeye hamsupport kwa kitu chochote, ili hali yeye ndiye aliyeweza kusababisha kifo cha mwanae Kanumba. Lakini Elizabeth Michael Lulu amekaa kimya pasipo kujibu jambo lolote na kukaa na amedai kwamba yule ni mzazi, kwa hiyo ana haki ya kuweza kuzungumza, lakini hawezi kumjibu vibaya kwa sababu ni mtu ambaye mtu mzima huwa hakosei. Kwa hiyo amekaa kimya, lakini hiyo ndio habari ambayo imeweza kunifikia, niweze kukufikishia zaidi na kuweza kufahamu kwamba kwa sasa ndoa ya Lulu pamoja na Majizo yenyewe ndio kwa sasa inafanya gumzo mtandaoni kuliko habari ambazo zina trend mtandaoni kuhusu Rayvanny pamoja na Harmonize au pamoja na Paula nini. Hizo habari sasa hazifanyi au hazitrendi mtandaoni kuhusu hii ndoa ya Elizabeth Lulu pamoja na Majizo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu, lakini nikukumbushe kwamba unaweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kufahamu mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani, na unaweza kumshirikisha mwenza wako au rafiki yako aweze kubonyeza chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe ili awe wa kwanza kuweza kufahamu mambo mbalimbali. Asante.